Roman, Italia, kwenye makao makuu ya kanisa la RJMS, kwenye ukumbi maalum ambao ulionekana kujazwa yale majeneza ya wale watoto wadogo. Katikati ya ule ukumbi kulionekana kuna sanamu kubwa na ambalo lilionekana lina mkono mmoja juu umeshikilia msalaba, huku kwa chini ya ule msalaba kukiwa kuna shimo kubwa lililokuwa linawaka moto. Kila kitu kilichokuwa kikionekana kwenye huo ukumbi waliokuwa wanajua wao, maana ilikuwa ni tofauti na makanisa mengine ambayo tulikuwa tumeyazoea ama tulishayaona mwanzoni. Yale majeneza yalikuwa yamepangwa kwa kulizunguka lile sanamu kubwa, huku Brown na watu wake wakiwa wamekaa pembeni wakifanya sala zao walizokuwa wanazijua wao. Lakini wakati wanaendelea na sala zao, mara akawa anaingia mjumbe mmoja aliyekuwa kama ana habari mbaya hivi kuja kwa Brown. Alikwenda moja kwa moja hadi karibu kabisa na mahali ambapo yule Brown aliposimama. Kisha akamsogelea sikioni na kisha akamnongoneza. Mkuu, kuna habari mbaya kutokea Hispania na nchi nyingine tulizoweka wale wa Tanzania. Kwa sauti ya chini sana alizungumza. Brown hakuongea kitu, aliishia tu kumtazama yule mjumbe. Kisha akampa ishara ya kutoka nje, huku na yeye akiwa anamfuata kwa nyuma. Walitoka hadi nje ya ule ukumbi, kisha wakasimama kwenye chumba kimoja na kuanza kuzungumza. Kuna kitu gani kimetokea? Brown aliuliza. Linasemekana wale wa Tanzania wote wametoweka na hawajulikani walipokuwa wamekwenda. Na haiwezekani hata kidogo. Brown aliwaka huku akiwa ametoa macho yake. Na inasemekana wameondoka huku akiwa ametoa baadhi ya siri kwa wafanyakazi wengine wa makanisa yetu. Sasa hilo lishakuwa tatizo, na hizi kafara haziwezi kukamilika bila kuwepo wao. Huku akionekana kutembea huko na huko kama mtu aliyekuwa amechanganyikiwa. Tunafanyaje sasa mkuu? Jamaa aliamua kumuuliza Brown. Wapi taarifa viongozi wote na wajumbe? Tukutane kwenye ukumbi wetu wa mikutano kulijadili hili swala. Huku akiondoka zake na kwenda alikokuwa anakujua yeye. Yule mjumbe alichokifanya ni kurudi tena kwenye ule ukumbi wa kutolea kafara na kwenda kutoa taarifa kwa wenzake ya kwamba wanahitajika kwenda kwenye chumba ama ukumbi wa mikutano. Kilikuwa ni kitendo cha haraka, wale watu wakapata taarifa na shafika kwenye huo ukumbi. Kuna waliohudhuria huo mkutano wakiwemo watu wa ndani ya ukumbi, na kuna wengine waliokuwa mbali waliweza kuhudhuria mkutano huo ama kikao hicho kwa kutumia teknolojia maalum ya simu ambayo ilikuwa ikimuonesha muhusika kwenye TV kubwa iliyokuwa mbele ya ukumbi ule. Baada ya watu wote kuripoti ya kwamba wamefika kwenye ukumbi, ndipo lilipopewa taarifa Brown ya kwamba kila kitu kiko sawa. Kila kitu kiko sawa. Sasa anaweza kuingia kwenye ukumbi kwa ajili ya kuanza kikao chake. Brown aliingia na watu wote walisimama huku vichwa vyao vikiwa vimeinamishwa chini kwa ishara ya kutoa heshima kwake, kwa maana yeye ndiye aliyekuwa kiongozi mkubwa wa lile kanisa, akiwa anaongozana na wale wanawake wawili ambao walikuwa kama walinzi wake. Na kama kawaida yake, moshi ulionekana kuwazunguka huku ukiwa unapotelea hewani baada ya kuwa wamefika walikokuwa wanatakiwa kukaa. Kisha watu wote wakakaa chini, huku Brown mwenyewe akasimama na kusali kwa sala ya kanisa lao. Na alipofanikiwa kumaliza hiyo sala, kila mmoja alifanya njia ya msalaba huku akitazama hewani. Kila mmoja nadhani anajiuliza kwa nini tumeweza kuitana kwenye hiki kikao cha dharura. Akatulia huku akiwatazama watu wake. Watu wote walikuwa wakitazamana usoni, kwa maana hakuna hata mmoja aliyekuwa anajua hiko kikao kilikuwa kinahusu nini. Aliyekuwa anajua ni yule aliyekuja kutoa taarifa kwa Brown. Kila mmoja anajua fika kuhusiana na ile sadaka yetu ili iweze kukubalika na kanisa letu liwe na nguvu ya kutawala ulimwengu mzima. Ni lazima wale wa Tanzania ama wale walioshirikiana kulifungua lile jeneza wawepo siku ya kafara, maana bila wao kuwepo, mikono yao pale kwenye lile jeneza, hakuna chochote ambacho kitaweza kufanyika. Alivuta pumzi na kupata angalau nafasi ya kumeza mate. Watu wote walijikuta wakiguna na kutazamana, maana walikuwa kama wameshtushwa na mwanzo wa hiyo taarifa ya mkuu wao. Sasa kwa nini?
Si wapo kwenye zile nchi zao walizokuwa wamepelekwa ama? Alisikika mjumbe mmoja akimuuliza mwenzake. Labda kuna kitu kimetokea juu yao. Ngoja tusikilize. Wakiwa wamemgeukia mkuu wao. Kwa mujibu wa taarifa tulizozipata, kwa sasa hao watu hawapo na hawaonekani kwenye vituo vyao tulivyowapangia. Inasemekana wametoroka, na mbaya zaidi wametoroka na baadhi ya nyaraka zetu sambamba na siri zetu. Haijulikani ni wapi walipokuwa wameelekea, lakini kwa taarifa zilivyo watakuwa wanaelekea nchini kwao. Brown aliendelea kuunguruma kwenye kile kikao. He, hii sasa kali. Alisikika mjumbe mwingine akizungumza kwa sauti ya chini. Wamewezaje kufanya hivyo? Wajumbe waliendelea kuulizana chini chini kwa muda ambao Brown alionekana kuvuta pumzi na kulegeza koo lake kwa mafunda kadhaa ya maji. Na wamejiamini nini? Ina maana wao hawamhofii mkuu? Hilo nalo ni swali la msingi unajua. Sasa natangaza kwamba watu wote mliopo kwenye hiki kikao nahitaji mtawanyike dunia nzima kunitafutia hawa watu. Hakuna msamaha wala majadiliano endapo hawa watu hawatopatikana. Kisha aligeuka kwa kasi nyuma na kuondoka zake. Ile Brown anaondoka na wale wasichana aliokuja nao, na wao walinyanyuka kisha wakaanza kumfuata kwa nyuma, huku ule moshi ukishuka kutokea hewani na kuwafunika. Baada ya muda mfupi ule moshi ulitoweka na hata wakina Brown na wao hawakuonekana. Walikuwa wameshapotea kwenye ukumbi ule. Sasa huku mjadala ukabaki kwa wajumbe waliokuwa wamehudhuria kile kikao. Walikuwa wakiulizana huku wakijadiliana juu ya ile taarifa. Ina maana yeye binafsi hajui walipo mpaka tutume sisi wote humu ndani? Mjumbe mmoja alimuuliza mwenzake. Kwamba una mashaka juu ya uwezo wa mkuu au? Hapana, sina maana hiyo. Jamaa haraka alijihami, maana alijua kama akijulikana amehoji juu ya uwezo wa mkuu wao, kinachofuata ni kifo. Hakuna msamaha juu ya hilo kosa. Sasa wewe endelea kuchongoa huo mdomo wako, alafu kitakachokukuta mbona utajuta kuongea. Jamaa alimuonya mwenzake huku akinyanyuka kwenye kiti chake. Wajumbe wote waliokuwa kwenye ule ukumbi walianza kunyanyuka na kutoka nje ili kusudi wakatekeleze agizo la mkuu wao. Hata wale wote waliokuwa wakifuatilia kile kikao kwa runinga na wao iliwabidi wazime TV zao na kuanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuwatafuta kina Daso ambao inasemekana wametoweka na baadhi ya siri la kanisa. Gari ya Anna ilionekana kuongoza kupaki mbele ya mjengo mmoja ambao ulionekana kama hoteli moja hivi kubwa ya kitalii na ilikuwa ikipika vyakula vya Kichina. Nyuma ya ile gari ya Anna ilionekana Range Rover moja ya Inspector Kigoe na yenyewe ikipaki taratibu. Anna akiwa ndani ya gari huku akitazama notebook yake na kutazama nembo ya ile hoteli na kukutana na maandishi makubwa yaliyoandikwa Chinese Food Hotel. Anna aliyatazama yale maandishi kisha akatazama juu yake na kukutana na kiganja kimoja kikiwa kiko juu na kina rangi nyeusi. Alitazama ile nembo ya kile kiganja huku pembeni yake kukiwa na picha ya sahani na viti vya kulia chakula ambavyo mara nyingi hutumika na watu kutokea China. Alipoona iko kiganja juu ya yale maandishi ya ile hoteli, alijikuta akigundua kitu na kufunika notebook yake huku akichukua silaha yake moja na kuiweka kiunoni. Wakati akiwa anajiandaa kuingia kwenye gari lake, alisikia mtu akimgongea kioo cha gari yake na kumfanya ashtuke. Inspekta Anna aliposhtuka na kutazama nje, aliweza kumuona Inspekta Kigoe akiwa amesimama nje ya gari yake akimsubiri yeye ashuke. Anna alitikisa kichwa akiashiria kusikitika na ile tabia ya Kigoe kumgongea kioo cha gari yake. Nadhani kila mtu anafahamu shughuli ya huyu mtu ama huyo Inspekta Kigoe, ama unaweza ukamuita Ramadhan Mrisho Kigoe, ambaye tuliweza kumuona kwenye ile simulizi yetu, simulizi ya Mr. and Mrs. Kigoe iliyoandikwa na kutungwa na Amani Kigoe, mzee wa jeneza jeusi. Mimi napenda kumuita hivyo. Kwenye ile simulizi mwanaume aliwasha moto kweli kweli akiwa anafanya uchunguzi na upelelezi wa mauaji ya kufanywa na kundi moja lililokuwa linaitwa Black Tyra. Tuliona jinsi gani Inspector Kigoe alivyoweza kupambana mpaka kujua ni nani aliyekuwa anahusika kwenye yale mauaji. Lakini alikuwa akikutana na upinzani mkali kutoka kwa mkewe, maana alikuwa akifanya upelelezi ambao ulikuwa ukimhusu mke wake mwenyewe. Yaani mtu unamtafuta muuaji na wakati kila siku unalala naye ndani. Yaani unakula naye na unafanya naye mambo mengi, na hata baadhi ya siri zake alikuwa akimueleza huyo mke wake. Bila kujua kwamba yeye ndiye aliyekuwa akifanya hayo mauaji hatari yaliyokuwa akimuumiza kichwa kwa muda mrefu sana. Huyu ndiyo Inspector Kigoe bwana. Sasa humu kwenye hii Jeneza Jeusi alikuja kukutana na mwanadada Ana ama Inspector Ana, ambaye yeye tuliweza kumuona kwenye ile simulizi ya kesi ya mauaji, ambapo Ana alikuwa akifuatilia kesi ya mauaji ya mwandishi Amani Kigoe. Sasa leo hii wote wamekutana kwenye kazi moja na wote moto wao si wa kitoto, kwa mujibu wa hizo simulizi ambazo nimezitaja hapo juu, Mr. and Mrs. Kigoe na kesi ya mauaji. Hebu fanya kuzitafuta kama bado hujazisikiliza. Wapi pa kuzipata? Ni hapa hapa ndani ya Simulizi Mix kwenye channel yetu ya YouTube Simulizi Mix Entertainment. We touch your feelings. Ama nini? Ana alishuka kwenye gari yake na kusimama mbele ya Kigoe huku akiwa anamtazama kwa dharau na kuvaa miwani yake kwa mbwembwe jamani. Kigoe hakuwa na la kufanya kwa sababu alijua ni mtoto wa kike. Kwa hiyo kufanya mambo kama yale kwake ilikuwa ni kawaida tu. Hakutaka kutilia maanani sana. Kinachofuata? Kigoe aliuliza. Tunaingia humo ndani. Huku Ana akitaka kwenda ndani, lakini alishikwa mkono na Kigoe. Hebu ngoja kwanza basi. Tunaenda kufanya nini humo ndani? Kwanza niachie mkono wangu. Huku akiutazama ule mkono wa Kigoe uliokuwa umemshika. Taratibu Kigoe alimwachia Ana huku akimtazama usoni kwa umakini sana. Kuna mtu tunatakiwa kwenda kukutana naye. Mtu gani? Utakwenda kumuona ndani. Huku akitaka kuondoka, lakini alisita na kusimama, kisha akawa anamtazama Kigoe. Ila nilitaka kusahau, utulivu utahitajika pindi tutakapokuwa humo ndani. Hutakiwi kuzungumza chochote kwa muda wote mpaka mimi nitakapokueleza. Amani alizungumza kisha akampa Kigoe ishara ya kuingia ndani. Wote wawili waliingia ndani ya ile hoteli huku wakiwa wako makini na macho yao yakiwa yanapepesa kila kona, kila upande. Walifanikiwa kwenda kukaa kwenye meza mojawapo, huku Ana akiwa anatupia jicho sehemu ambapo kulionekana kuna mtu amekaa kwenye kiti akipokea pesa na kutoa chenji kwa wateja waliokuwa wakilipa huduma ya chakula kwenye ile hoteli. Ana alionekana kumtazama sana yule mtu hadi kiasi Kigoe kumshtua na kumtaka amsikilize mhudumu aliyekuja kusikiliza walichokihitaji. Msikilize mhudumu kwanza, alisikika Kigoe. Ana aligeuka huku akiwa anamkata jicho baya sana Kigoe, na huku wakati huo akizungumza na mhudumu. Nipatie kikombe kimoja cha kahawa, alizungumza huku akirudisha jicho lake kwa yule mtu aliyekuwa anaendelea kupokea pesa. Wachungwanchai? Kigoe alizungumza lugha ya Kichina akiwa anamaanisha yeye atakula chakula ama wali wa Kichina, na kufanya mhudumu sambamba na Ana wamtazame kwa mshangao. Yule mhudumu aliondoka zake huku Ana akiwa bado anamtazama Kigoe bila kujua azungumze nini, maana kile kitendo cha kumsikia akizungumza Kichina kilikuwa kikimshangaza sana sana sana. Ina maana familia nzima mlikuwa mnazungumza hiyo lugha? Ana ilimbidi kuuliza baada ya kushindwa kuvumilia. Yeah, nilipata hamasa ya kujifunza baada ya kuona mdogo wangu anazungumza, na isitoshe niliwahi kufanya kazi na Wachina, ndio maana. Wow, inavutia kwa kweli. Thank you. Kigoe alijibu huku akimtazama yule mwanadada aliyekuwa akipokea zile pesa. Mbona unamtazama sana yule dada? Kigoe ilimbidi kuzungumza na Ana. Nani? Yule uliokuwa unamtazama mwanzo. Ina maana kashanigundua kama niko hapa? Basi huyo ndo tuliyemfuata hapa. Ana alizungumza huku akigeuza shingo yake na kumtazama huyo mwanadada.
Lakini ile anakutanisha naye macho, haraka yule dada alikwepesha na kutazama kwingine na kujifanya akiendelea kuwahudumia wateja wake. Macho yake yanaonyesha una kitu unachokijua, alafu anaficha. Kigoe alizungumza. Sasa kwa nini nione mimi afu aonekane ndo ana wasiwasi? Kwani ulishai kuonana naye mahala popote? Nilishawahi kumuona mahali, lakini haikuwa kwenye tukio lolote baya. Kwa nini sasa iwe vile? Hata mimi nashindwa kujua. Nakumbuka nishawahi kuonana naye siku ambayo kaka yake alikuja kuonana na mimi. Na alikuja naye lakini yeye alibaki kwenye gari. Kaka yake? Na ulikuwa na sababu gani ya kukutana na kaka yake? Unamfahamu kaka yake? Ana aliuliza. Ndiyo, hata yeye pia namfahamu. Kadada? Ana alimuuliza Kigoe. Yeah, anaitwa Kadada, huku akipokea chakula kutoka kwa yule mhudumu aliyepokea oda zao. Basi nadhani ni hivyo tu, zaidi na hapo sijawahi kukutana naye. Ana alizungumza na yeye akiwa anapokea kile kikombe chake cha kahawa. Kwa macho yake yale kuna sehemu tu nyingine zaidi ya hiyo mlishakutana, niamini mimi. Kigoe aliongea maneno hayo huku akiwa anachukua vile vijiti ili apate kula wali wake ambao uliletwa na mboga za majani ukiwemo uyoga, mchicha sambamba na nyama ya kuku. Sasa kimbembe ni pale ambapo Ana aliposema ageuke ili apate kumuona vizuri Kadada, lakini alikuta kuna mtu mwingine na sio yeye. Ana sasa kichwani alianza kuhisi kitu na kumshuku vibaya Kadada. Ana alimgeukia Kigoe kisha akazungumza kwa sauti ya chini. Amekimbia. Hawezi kwenda mbali na hapa na uhakika. Kigoe alijibu huku akiwa anatazama kule alikokuwa anaonekana Kadada mara ya kwanza ili yeye apate kuhakikisha maneno ya Ana. Kigoe alipata kuamini kweli Kadada amekimbia baada ya kumwona mtu mwingine kwenye lile eneo alilokuwa amekaa yeye. Ana alinyanyuka huku akimwacha Kigoe akiendelea kula taratibu chakula chake na kujifanya kama hajali kwa kile kilichokuwa kikiendelea kwenye ile hoteli. Ana alianza kusogelea usawa kwa kuelekea chooni huku akiendelea kupishana na wateja wengine waliokuwa wanatoka. Lakini alipotazama kwa umakini mbele yake, aliweza kumuona Kadada akichepuka na kuingia kwenye chumba kimoja kilichokuwa kwenye kona. Ana alitazama kushoto kisha kulia. Alipoona hakuna mtu, alimfuatilia na kuanza kupiga hatua za haraka haraka kuelekea kwenye kile chumba huku akiendelea kupishana na wale wateja wengine waliokuwa wanatoka chooni. Alifika hadi kwenye ule mlango wa kile chumba alichoingia Kadada, kisha akasoma na kugundua ya kwamba ni chumba maalum kwa ajili ya wafanyakazi wa ile hoteli na kilikuwa kinatumika kwa ajili ya kubadilishia nguo za wafanyakazi wa kike. Aliusukuma ule mlango kisha na yeye akaingia ndani huku akitazama kwa umakini ndani ya kile chumba. Alianza kukuta baadhi ya nguo zilizokuwa zimening'inizwa kwenye enga zikionekana ya kwamba wenye hizo nguo walikuwa wapo kazini, maana kawaida kwa wafanyakazi wa hiyo hoteli ni lazima wavae sare. Kimzungumzia huyu Kadada, nadhani kila mmoja anamfahamu, maana tulipata kumuona mwanzoni mwa simulizi yetu wakati anafanya yake akiwa na lile kundi lake lililopewa tenda ya kwenda kuliiba jeneza jeusi kanisani. Ni mwanadada katili sana, na ukiachana na hivyo pia sura yake jinsi yeye mwenyewe alivyo haionyeshi kama ni katili, kwa sababu alikuwa na sura ya upole sana. Lakini alikuwa akishika silaha, aisee, hakuna kumweleza kitu kipindi anapoamua kulifanya lake kichwani. Wewe tampenda tu. Haina haja ya kumwelezea sana kwa sababu kila mmoja wetu alishuhudia kivumbi alichokitimua pale mwanzoni mwa simulizi yetu. Wenzake wanne walikuwa wamechukuliwa na Brown mpaka kaka yake, lakini yeye alibaki. Ni kwa nini yeye alibaki? Na kwa nini hakuamua kuungana na wenzake kwenye ile kazi ya lile kanisa la kishetani? Basi tutapata kujua mbele ya safari yetu ya hii hadithi yetu ya jeneza jeusi, ama unaweza kuliita Black Hand. Ana alitazama kwa umakini zile nguo kisha kuanza kufuata lile kabati ambalo lilikuwa lina enga za nguo kuelekea ndani ya kile chumba, huku macho yake yakizunguka kila kona. Hatimaye alifika mwisho wa kile chumba Bila kumuona Kadada. Ndipo aliposimama na kugeuka nyuma taratibu sana, kwa maana akili yake haraka haraka huwezi ukamkosa mtu aliyeingia ndani ya kile chumba, kwa sababu kilikuwa kina mlango mmoja tu wa kuingilia na kutokea. Haraka kichwani mwake Ana aliwaza ya kwamba huyu mtu bado atakuwemo humo ndani ya kile chumba, kwa sababu hajasikia mlango ukifunguliwa wala hajasikia mtu kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ilimbidi sasa alale chini huku akitizama kwa umakini, ndipo alipoweza kufanikiwa kuona miguu ya Kadada ikinyanyuka juu kuashiria kwamba anaificha kwenye lile kabati la pili la nguo. Akawa sasa kashajua ni wapi alipokuwa amejificha, ndipo sasa aliponyanyuka na kuanza kujisogeza mpaka usawa ule alipoona ile miguu ya Kadada. Alifika na kusimama huku akiwa anajiuliza kichwani. Hakutaka kupoteza muda. Alisukuma zile henga zenye nguo pembeni, lakini hakuweza kumkuta mtu. Ana aliishia kuguna huku akiwa na mshangao usoni. Alipokuwa akishangaa, mara ghafla aliona mlango unafunguliwa na alipotazama kwa makini aliweza kumuona Kadada anatoka nje ya kile chumba akiwa yupo kasi kweli kweli yani. Mshenzi huyu, Ana alizungumza huku na yeye akiwahi kwenda kutoka kumfata alipokuwa anakwenda. Sasa huko nje ikawa ni mshike mshike kati ya Ana na Kadada, maana kila mmoja alikuwa ana waza lake kichwani. Kadada alikuwa hataki kukamatwa na Ana, na Ana pia alikuwa anamhitaji Kadada kwa udi na uvumba. Huku upande wa pili mzee mzima Kigoe, yeye alikuwa anaendelea kujipatia chakula chake na akiwa ndio anaelekea kumalizia. Lakini alipokuja kunyanyua kichwa chake, aliweza kuona baadhi ya wanaume kama watatu hivi waliingia huku wakiwa wamevalia suti zao za bei mbaya kweli kweli. Haikuwa shida kuwaona watu kama wale wakiingia kwenye ile hoteli, ila kilichomshtua sana Kigoe ni kuwaona wale watu wakiwa na chata ama tatuu mikononi mwao zilizokuwa zinafanana na ile chata ya lile kanisa. Hapa kuna mchezo unataka kufanyika, Kigoe alijisemea huku akiacha chakula. Wale majamaa walienda hadi kaunta na kusimama huku mmoja wao akionekana kuzungumza na mhudumu aliyezamu. Kigoe aliposimama alikuwa anawatazama wao muda wote na hakutaka hata kidogo kuwapoteza, maana alijua kuna kitu kinataka kufanyika. Tena na wao isitoshe wako pale kwa ajili ya kufuatilia masuala yanayohusu hilo kanisa. Walionekana kumuuliza mtu, lakini yule mhudumu aliwataka wakakae kwenye viti ili kusudi awaitie huyo mtu wanayemtaka, bila kujua walikuwa wanamhitaji kwa ajili ya kazi gani huyo mtu. Yeye alichokifanya akamwagiza mhudumu mwingine aende akamuite huyo mtu anayehitajika na hao wanaume watatu waliokuwa wamevalia suti zao safi kabisa. Kigoe alikwenda hadi pale kaunta na kulipia pesa ya chakula alichokuwa amekula sambamba na kahawa aliyokunywa Ana. Lakini macho yake alikuwa akiyatazama kwa yule mhudumu, na mara moja ikawa anawatazama wale wanaume waliokuwa wamekaa usawa pembeni yake. Umefurahia huduma yetu? Mhudumu alimuuliza Kigoe. Yeah, huduma nimeipenda sana. Mko vizuri aise. Karibu tena tena ndugu yetu. Msijali, nimeshakuwa familia yenu. Ila samahani. Alisita kidogo huku akiwatazama wale majamaa. Bila samahani. Nilikuwa namuulizia Kadada, sijui yupo kazini. Ah, hata wale wenzako walikuwa namuulizia huyo huyo, na nimewaambia wamsubiri pale. Nadhani atakuwa anabadilisha nguo, maana zamu yake imeisha. Yule mhudumu alizungumza huku akiwa anamueleza Kigoe. Aha, basi sawa kama ndio hivyo. Unaweza kwenda kumsubiri pale pamoja na wenzio. Haina shida. Wakati Kigoe anaongea kauli hiyo, mara yule mhudumu aliyotumwa kwenda kumtafuta Kadada alirejea kaunta na kumfanya Kigoe asimame apate kumsikiliza atasema nini. Ameshaondoka, maana huko chumbani hayupo. Mbona sio kawaida kuondoka bila yeye kupita hapa? Mhudumu wa kaunta alimuuliza mwenzake. Hata mimi nashangaa, maana hata vitu vyake ameviacha hapa na mimi ndiye nilimpokea zamu yake. Kwa hiyo mnataka kusema ameshaondoka? Kigoe ilibidi adakie yale maongezi. Ndiyo, tunashangaa hata sisi. Labda kama amejisahau na akapitia mlango wa dharura. Du, Kigoe alibaki akishangaa huku akiwa anatazama kule.
alikokuwa amekwenda Ana. Wakati Kigoe akiwa bado amesimama pale pale kaunta, mara walionekana wale wanaume watatu wakisimama na kuja tena maeneo yale, huku wakiwa wamekelekwa usoni mwao. Vipi, mbona haji huyo mtu? Mmoja aliuliza. Nasikitika kusema ameshaondoka, mhudumu aliwajibu, huku Kigoe akiwa anawashangaa. Kivipi? Na wakati umetuelekeza yupo, amekwenda kubadili nguo. Amepatwa na dharura ndo maana hajaweza kuja hapa. Jamaa alipoweza kusikia hivyo, mmoja wao akajikuta akipiga ngumi meza ya ile kaunta, mpaka baadhi ya watu waliokuwa karibu na pale walishtuka na kuwatazama. Oh, sorry guys. Jamaa ilibidi aombe msamaha huku akijilazimisha kucheka usoni mwake. Taratibu Kigoe alianza kujichomoa huku akiwa anampigia simu Ana ili apate kujua kinachoendelea kwa upande wake. Hey, uko wapi? Kigoe aliuliza mara baada ya simu kupokelewa. Niko huku nyuma ya hoteli. Amenitoroka huyu mwanawazimu. Ndio namfuatilia hapa, alisikika Ana akisema. Sawa, hebu kula naye sahani moja, maana huku kunako kuna watu wamekuja kumfuatilia huyo huyo na mikononi mwao na ile chata kanisa. What? Hakikisha uwapotezi watu hao. Sawa, haina shida. Kigoe alikata simu na kwenda kusimama nje ya hoteli karibu na lile gari lake. Dakika tano nyingi wale majamaa na walitoka na kwenda kuingia kwenye gari yao aina ya V8 nyeusi iliyokuwa inamilikiwa na kanisa. Walipoingia tu ndani ya gari yao, huku nako Kigoe alikwenda kuingia ndani ya gari yake na kuanza kuwafuatilia kwa nyuma nyuma bila hata ya wao wenyewe kujua kama kuna mtu nyuma anaofuatilia. Huku nako Ana alionekana yuko makini kwenye store za vyakula huko nyuma ya ile hoteli, na akiwa anachezesha macho yake kila engo ili kusudi asije akampoteza tena yule mtu. Wakati akiwa anaendelea kunyata taratibu, mara akasikia kama kuna mtu anakuja kwa nyuma yake. Ila anageuka tu akakutana na mbao iliyokuja moja kwa moja hadi begani mwake, kisha ikavunjika. Alikuwa si mwingine bali ni Kadada ndiye aliyefanya hilo tukio, kisha akakimbia na kumwacha Ana akiugulia maumivu na kujizoa pale chini. Ana akaona sasa huyu mwanadada anataka kumletea dharau, ndipo aliposimama na kuanza kufukuzana naye huko nyuma. Kadada alikuwa ni mwepesi sana, maana alikuwa kidanda kwenye vyuma na kwenye kamba za uani, huku akimwacha Ana akistaajabu kwa kile alichokuwa akikiona. Haraka alikuja kutua juu ya kontena lililokuwa lina chakula, kisha karuka hewani huku akiwa anajizungusha kama tairi vile. Lakini ile anataka kutua chini tu, akakutana na teke takatifu lililotumwa na Ana, kisha likampeleka chini sakafuni. Sitaki kusumbuana na wewe na kuomba uwe mpole ili tuzungumze, Ana alizungumza huku akiwa amesimama mbele ya Kadada. Lakini Kadada hakutaka kumuelewa Ana. Alijibetua chini chini na kujikuta yupo hewani, kisha akaachia ngumi tatu za haraka zilizoonwa kisawasawa na bibie Ana, kisha zikapanguliwa kwa kuzipangusia pembeni. Ile Kadada tu anatua chini, mara teke likaja usawa wa uso wake, na yeye pale pale akabonyea chini na likapita hewani. Sasa ikabidi wazinyuke, maana ilikuwa hakuna namna zaidi tu ya kupigana. Wewe ndo patamu sasa hapo. Mikono ikaanza kutembea huku kila mmoja akijilinda asije kuumuliwa mwili wake, kwa maana hiyo mikonde iliyokuwa inatumwa ilikuwa sio ya nchi hii jamani. Zilikuwa zinapanguliwa ngumi hatari, huku kila mmoja akiwa yuko makini sana. Sio huyo Ana wala sio huyo Kadada. Kila mmoja alionekana kuwa yuko fiti, alikuwa akiyaweza yale mambo ya judo na karate. Hatari. Hakuna hata mmoja aliyekuwa mnyonge kati ya hao wawili, maana kila mmoja alikuwa anatuma vitu vizito kwa mwenzake. Ilikuwa ukizubaa tu unachukua teke la haja na kujikuta uko chini ukiugulia maumivu, na ukijitia kuugulia kwa muda mrefu, basi kitakachokupata utajutia. Maana hakuna aliyetaka kumwonea huruma mwenzie, yani walikuwa kikandamizana kisawasawa. Ile Ana ananyanyuka kutoka chini, alijikuta akipokea teke la mzunguko kutoka hewani na kumzungusha mpaka chini, huku mwanadada Kadada akiwa anatua kwa mbwembwe na kukunja ngumi, huku macho yake yakiwa kwa Ana aliyekuwa yuko chini akitema damu.
Hakika leo Ana alikuwa amekutana na mbabe mwenzake ambaye alikuwa yuko vizuri zaidi yake, ama unaweza ukasema yuko vizuri kama alivyo yeye. Mwanamke akasimama tena na kuingia ulingoni, lakini alikuwa bado ana mawenge, maana alijikuta akipokea mateke mawili ya kifuani na la tatu likaja kumfunika usoni mpaka karudi tena chini, huku akitema damu kuashiria kweli alikuwa amepigika kisawasawa. Kadada alimtazama Ana kisha akamsogelea na kumuinamia huku akitabasamu kwa dharau. Unatakiwa kwanza ujipange ili kuja kupambana na mimi. Hapa utumie akili, unatumia uwezo pia. Sikutaka kupiga mbele za watu na ndio maana nikakuleta huku. Kadada alipomaliza kuzungumza hivyo, akaondoka zake huku akimwacha Ana akijizoazoa kwa kile kichapo alichokipokea. Haraka alionekana Kadada akirejea pale mapokezi huku akiwa anahema vibaya mno, na kila mhudumu mwenzake akawa anamshangaa yeye. Ulikuwa wapi? Yule mhudumu aliyompokea zamu alimuuliza kwa mshangao. Nipe vitu vyangu maana hapa sio mahali pazuri tena. Ila kuna wanaume watatu walikuja kukuulizia hapo wenye tatuu za msalaba mkononi. Nishawajua. Na kuna mwingine pia alikuja kukuulizia amevaa shati la jinsi, na huyo pia nishamjua. Kadada alijibu huku akichukua vitu vyake na kuondoka zake, akawaacha wenzake wakishangaa kwa jinsi alivyokuwa na wajibu. Baada ya dakika 5 kukatika tangu Kadada aondoke hotelini pale, ndipo alipoonekana Ana na yeye akitoka nje ya ile hoteli, huku akiwa anajifutafuta vumbi nguo zake zilizokuwa zimetapakaa damu. Hakutaka kuchelewesha muda, akaingia ndani ya gari yake mara baada ya kuona gari ya Kigoe haipo mahali pale. Alipoingia ndani ya gari yake, cha kwanza kukifanya alikamata simu yake na kumpigia Kigoe. Hey, vipi umefanikiwa? Kigoe alimuuliza Ana. Hapana, amefanikiwa kunitoroka. Du, ina maana ni hatari kiasi hiko? Ni zaidi ya unavyomfikiria. Ana alijibu akiwa anachomoa funguo ya gari yake mfukoni. Ila na imani tutampata tu. Hata mimi na uhakika kwenye hilo. Lakini vipi, umefikia wapi? Bado nawafuatilia hawa watu. Wanaelekea wapi? Wanaelekea kwenye hii barabara ya Bagamoyo. Niko hapa njia panda kuelekea Kawe. Okay, sawa, I'm on my way. Sawa. Kisha Kigoe akakata simu na kuiweka kwenye kiti cha pembeni. Baada kama nusu saa ilionekana gari ya Inspector Kigoe ikipaki kwenye kichaka kimoja kilicho mbali kabisa na barabara, huku mbele yake kama mita 300 ilionekana nyumba kubwa ya kifahari. Taratibu Kigoe alichukua simu kisha akaingia kwenye uwanja wa kuandika ujumbe mfupi na kuanza kumwandikia Ana mahali alipo yeye. Alipomaliza kufanya hivyo, akaichukua simu yake kisha akaiweka mfukoni na kuchomoa bastora zake na kuzitazama. Nadhani ni muda mwafaka wa kufanya jambo juu ya hawa watu, Kigoe alijisemea huku akiwa anaziweka kiunoni zile silaha zake. Alikamata kitasa cha mlango huku akichomoa funguo za gari yake, kisha akafungua mlango na kushuka kwenye gari yake kwa umakini mkubwa sana, maana alijua fika hapo alipo sio sehemu salama kwake. Alipofanikiwa kushuka kwenye gari, aliloki milango ya gari yake kisha akasimama kwa muda kuitazama ile nyumba iliyokuwa mbele yake na kushusha pumzi ndefu. Jamani, hakuna linaloshindikana. Wakati anazungumza hayo, mara simu yake ikaanza kuita kwa mtetemeko mfukoni mwa suruali yake. Nani naye huyu? Alijiuliza huku akisimama na kuitoa simu yake. Alipoitizama aligundua ni mkewe, Bibie Salome, ama unaweza kumuita Mrs. Kigoe, aliyemtesa sana mume wake kwenye Mr. and Mrs. Kigoe. Mwanamama huyo alikuwa na kundi lake ambalo lilikuwa hatari tupu, yani likiwachezesha ngoma za maswazi mapolisi sambamba na maadui zao waliokuwa nao na ugomvi kwa muda mrefu sana. Kigoe alitazama ile simu kisha akaipokea huku macho yake yakiwa kwenye ile nyumba iliyokuwa mbele yake. Yes darling, Kigoe alizungumza kwa utulivu. Uko wapi? Nipo kazini. Mbona leo uliwahi kuondoka na hata hukuniaga? Nilisahau my love. Na niliwahi kwa sababu kuna kesi mpya nilitakiwa kupewa. Acha basi mambo yako. Si useme ulimkimbia mwanao kwa sababu alihitaji mwende shopping kwa ajili ya siku yake ya kuzaliwa? Nashindwaje kwa mfano? Ushai kuona wapi tembo akachoshwa na mkonga wake?
Ama ushawahi kuona wapi ng'ombe akazidiwa na mkungu wa ndizi? We bwana, usiniletee misemo yako na mesali zako huko. Tabu yako mke wangu, napenda sana amri zako za kijeshi. Tuachane na hayo. Haya, niambie unarudi saa ngapi? Maana jana tulikubaliana kwamba leo utawahi kurudi na muda tuliokubaliana nadhani ndo huu. Da, unasikitika nini lakini jamani? Au jana tukuzungumza? Tulizungumza ndio, lakini nimepewa mission nyingine na ndio niko naifuatilia hapa. Kesi gani uliopewa? Wewe unataka kujua nini? Kwamba leo unapata ujasiri wa kunificha mimi? Nikiamua kujua si dakika sifuri tu najua. Haya sasa amua kujua. Kisha Kigoya akakata simu na kuweka mfukoni. Mwanaume akaanza kunyata kuisogelea ile nyumba huku akiwa makini sana. Ili anafikia tu ule ukuta, mara ujumbe mfupi ukaingia kwenye simu yake. Aliitoa simu yake na kutazama kwa makini, kisha akagundua ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa mkewe. Alitabasamu kisha akafungua ili kupata kujua kilichoandikwa ndani yake. Juu ya upotevu wa mtoto ni kesi ambayo ilikuwa ikifuatiliwa na Inspekta Anna sambamba na afande wake Chonge, ambaye kwa sasa ametoweka kwenye mazingira ya kutatanisha. Message ilisomeka hivyo. Huyu mwanamke ni jini huyu, sio bure. Kigoya alijisemea huku akiweka simu yake mfukoni. Ile anawaza tu atawazaje kuingia kwenye ule ukuta, mara aliona ile gari ikitoka nje na kuondoka zake, huku ndani yake ikionekana kabeba watu watatu kama wale walioingia mara ya kwanza. Hao washenzi wanaondokaje sasa? Kigoya alijisemea huku akiitazama ile gari. Baada ya kujifikiria kwa muda, ndipo alipopata wazo la kuingia ndani ili kujua kuna nini ndani kwa ajili ya kusaidia upelelezi wao. Mwanaume kweli akafanikiwa kuruka ule ukuta na kuingia ndani ya ngome, huku akiwa anashangazwa na yale mazingira. Kwa kuwa ilikuwa ni mchana, basi aliweza kuona kwa umakini mazingira ya lile jumba. Nyumba ilikuwa imetulia na ilionekana kwamba kulikuwa hakuna mtu yoyote ndani yake. Kwa huu kimya, inawezekana kuna mambo ya ajabu yanaendelea humu ndani, Kigoya alijisemea huku akizidi kuingia ndani. Alianza kuambaambana bustani moja iliyokuwa mbele yake, mbele ya ule mjengo, na kwa bahati nzuri ilikuwa ina maua yale makubwa makubwa yaliyokuwa yamewekwa kwenye vinu vikubwa vilivyojengewa kwa zege. Basi mwanaume akawa anavitumia hivyo vinu kama ngao ya yeye kujificha ili asiweze kuonekana kama kuna watu waliobaki ndani. Alifanikiwa mpaka kufungua mlango wa ile nyumba, lakini kabla hajaingia ndani alichungulia dirishani na kugundua hakuna mtu yoyote aliyokuwemo ndani kwa upande ule wa sebleni ama varandani. Alijisogeza karibu kwenye ule mlango na kujaribu kuufungua bila hata ya ajizi. Ule mlango ukakubali na mwanaume taratibu akaanza kuingia ndani, huku silaha yake ikitangulia mbele kama tumbo la mama mjamzito. Jamani, jumba lilikuwa limetulia sana sana, yani kiasi kwamba huwezi kujua humo ndani kuna watu wa aina gani wanaoishi. Kwanza ilikuwa na thamani za maana, na kila kona ya ukuta zilionekana picha za makanisa yao yaliyokuwemo ulimwenguni kote. Ukiachana na hizo picha za hayo makanisa, upande wa pili wa ukuta ulionekana picha kubwa ya mkuu wa kanisa lao, Bwana Brown, ikiwa imewekwa na kupambwa vizuri mno. Kigoya alibaki akizishangaa zile picha huku akiwa haelewi kabisa, lakini alikuja kusimama mbele ya picha moja kubwa iliyokuwa ikiwaonesha wakina Tarik, Daso, Dango pamoja na Kadada wakiwa wako na yule Brown. Kigoya aliganda kwa muda huku akiwa anaitazama ile picha, na kama kuna kitu alikuwa anataka kukigundua juu ya ile picha. Akaona haitoshi, ikambidi atoe simu yake na kupiga picha ile picha. Na wakati akiwa anafanya hivyo, akajikuta macho yake yakidondokea kwenye picha ya pembeni, yake iliyokuwa inaonesha majeneza mengi ya watoto wadogo yakiwa yamepangwa kwenye chumba. Oh my God. Kigoya alibaki akiduaa huku akiwa anaitazama ile picha. Kama kawaida, hakutaka lile swala limpite hivi hivi, na yeye akapiga picha kwa kutumia simu yake, kisha akawa kama anaendelea kuitazama kwa jicho la tatu. Lakini wakati anafanya hivyo, huko nje akasikia muungurumo wa gari kuashiria kwamba kuna gari inaingia.
Kwanza alishtuka na haraka na kutarajia kama kuna gari na itaweza kuingia kwa muda ule. Wakati anashangaa kusikia huo mungurumo, mara akawa anasikia watu wanazungumza gorofa ya juu kwenye hiyo nyumba, tena wakisikika kama wanashuka ngazi kuja kwenye ile kivaranda aliyokuwepo yeye. Alianza sasa kuhisi kama kuna kifo kinataka kumkimbilia. Ndipo alipotazama kila kona ya ile varanda, lakini hakuweza kuona mahala pazuri pa kujificha. Huko juu nako watu walikuwa wanakuja huku wakiendelea na mazungumzo yao. Kwa bahati mbaya wakawa wamefika varandani na mwanaume bado hakupata ni wapi pa kujificha. Huko nje ilisikika milango ya gari ikifunguliwa na kufungwa, kuashiria ya kwamba watu walikuwa wakishuka na wao wakiwa wanakuja ndani. Na kwa bahati mbaya zaidi ilisikika ya kwamba kuna gari zaidi ya moja zilikuwa zimeingia ndani mule. Mama, he. Sasa kwa akili ya haraka haraka kichwani kwa Kigoe, alijua fika watu wataoingia ndani ni wengine tofauti na waliokuwa awali. Hakuna jinsi zaidi ya kukomaa tu. Aliamua kurudi nyuma taratibu, huku akitafuta pazia moja kubwa zito la dirisha na kwenda kujificha kwa nyuma kwa usalama wake. Ili anaingia tu kwenye pazia, jamaa mmoja kati ya wale waliokuwa wanashuka kutoka juu aligeuka na kuitazama ile pazia, maana aliona kama imecheza pasipo kawaida. Mama yangu. Bahati nzuri ile pazia ilikuwa ndefu mpaka ikawa inaburuzika sakafuni, na ndiyo maana hata viatu alivyokuwa amevivaa Inspekta Kigoe havikufanikiwa kuonekana. Yule jamaa kichwani mwake alihisi kama kuna kitu, maana aliona kama ile pazia imekaa tofauti na inavyokuwa kila siku. Wakati akiwa anaendelea kuitazama, lakini mwenzake alikuja kumshika bega kisha akamsemesha. Vipi wewe, mbona una mawazo hivyo? Hapana, niko sawa, alijibu huku akiachana na yale mawazo ya pazia. Walikuwa wanaume kama wanne, wote walikuwa wameshuka toka gorofani na wote walikuwa wamevaa suti za aina moja, na mikononi mwao, yani nyuma ya viganja vyao, walikuwa na tatuu ya ule mkono uliokuwa umeshika msalaba kuashiria ya kwamba wao ni waumini ama viongozi wa lile kanisa la RJMS. Walienda hadi mlangoni na kuwapokea wenzao waliokuwa wanaingia, huku mkononi mwao wakiwa wamebeba Biblia zao zilizokuwa zikitumika na kanisa lao. Walipowapokea walienda moja kwa moja hadi kwenye meza yao kubwa iliyokuwa inatumika kwa ajili ya vikao na kuketi. Kati ya wale wanaume wanne waliokuwa wameshuka kutoka ghorofa ya juu ya tatu walikuwa ni wale waliotoka kwenye ile hoteli ambayo kadada anapofanyia kazi. Kumbe ile gari wakati inatoka ilitoka na watu wengine, na ndio hao wamerejea sambamba na wanaume wengine, taki ikiunguruma kwa mtetemesho kuashiria kuna ujumbe mfupi umeingia. Alipotazama kwa makini akaja kugundua ni Ana ndiye aliyemtumia huo ujumbe mfupi. He, toka hapo dirishani na uende upande wa zile ngazi za kupandisha gorofani. Message ilisomeka hivyo. Huyu mwenda wazimu nini? Sasa hapa natokaje kwa mfano? Kigoe alijiuliza huku akijipimia wale majamaa waliokuwa wanaendelea na kikao. Baada kama dakika 3 kupita, alionekana yule jamaa aliyekuwa akitilia shaka lile pazia akinyanyuka na kwenda hadi dirishani kwenye lile pazia. Aliikamata na kuifunua kwa kasi, kisha akakamata na ile ya upande na yenyewe akaifanya vile vile kama ile ya awali. Kwa bahati nzuri, Kigoe hakuwepo mahali pale, alikuwa ameshahama zamani pale tu alipoelezwa na Ana. Je, ni nini kiliendelea? Tafadhali usikose kuungana na mimi katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri sana. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Amani Hassan Kigoe, nami naitwa Ibrahim Kalaghe. Kama vipi tukutane katika sehemu ya 9, ina majibu yote ya nini kilichoendelea. Lakini pia simulizi hii unaweza kuipata ndani ya YouTube channel yetu, tunatumia Simulizi Mix. Usisahau kusubscribe. Na kama wewe ni mtumiaji wa simu za Android, tafadhali naomba uingie Play Store udownload application yetu inaitwa S-Mix. Huko nako tunaweka simulizi zetu, tena huko ni kwa haraka zaidi kuliko YouTube. Mimi sina la ziada, tukutane katika sehemu ya 9. Bye.